Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadi wa ala alihi wasahbihi wasallim. Amma ba'da. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikuhusie na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nako ni kufata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Awali ya yote, ndugu yangu mtazamaji wa Faidika TV, kokote uliko pembezoni mwa dunia, kokote uliko pembezoni mwa dunia, ni leo tena tumekuja katika darasa zetu fupi fupi ambazo tunataka kuhabarishana juu ya matatizo ambayo yamegubika dunia, yamegubika jamii. Kwa hivyo tunataka tuwafahamishane ni jinsi gani mtu anaweza akajisaidia, ni jinsi gani mtu anaweza akaepukana na matatizo ambayo yamemzunguka kwa kipindi kirefu. Walilahi alhamdu, darasa letu la leo kikubwa ambacho nataka kukizungumza, pointi ya msingi, mada kubwa ambayo nataka kuizungumza leo ni jinsi gani wachawi wanavyomfunga mwanamke kaburini kuto kupata ndoa. Ni jinsi gani wachawi wanavyomfunga mwanamke kaburini kuto kupata ndoa. Hii ndio mada kuu ambayo nimekuletea leo, ndugu msikilizaji. Kwa hivyo kikubwa ninachotaka kukizungumza cha kwanza, awali yoyote, hapa pana kitu cha kwanza ambacho ni kitu kikubwa. Hawa wachawi si watu wazuri. Wachawi ni watu wabaya, wachawi ni watu ambao hawafai katika jamii. Wachawi wanapokuwa wamemkusudia mtu katika jamii, wameshamkusudia mtu fulani kwamba tunataka tumfanyie uchawi, tumchawie, basi huwa wanakaa kikao, wanajadiliana kwamba mtu huyu tutamchawia vipi, tutatumia mbinu zipi, tutafanyaje fanyaje. Kwa hivyo katika kikao kile, kila mmoja baada ya mwingine huwa anatoa rai kwa ajili ya kuweza kuliendea jambo hilo. Fanaudhu billahi min dhalika. Mja mwenzio alioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, unakaa kikao cha kujadili ni jinsi gani ya kuweza kumkandamiza na kumdidimiza. Wallahi, huu ni mtihani mkubwa. Baada ya kukaa kikao na kujadiliana na kujua kwamba kile ambacho wanakikusudia juu ya mtu huo ni kitu gani, huwa wanafanya maarifa, wanafanya kila aina ya njia, wanafanya kila aina ya mbinu, wanapata athari za huyu mtu ambaye wanataka kumfanyia hasadi ya uchawi. Wakishapata athari yake, na athari ziko nyingi, kuna athari wanaweza kupata unyayo wake, wakapata nywele zake, wakapata chochote kile ambacho ni athari ya huyu mtu ambaye wanamkusudia kumchawia. Baada ya kupata athari yake, wanakuwa wamejitosheleza. Sasa hapo kinachofuatia ni kwamba wanatafuta kigae cha mtungi ama kigae cha chungu cha muda mrefu, kigae kikuukuu cha chungu au cha mtungi cha muda mrefu. Halafu anatafutwa paka mweusi, lakini sharti la paka huyu awe ni paka jike. Sawa, nafikiri wote paka mnamfahamu. Aina ya paka, unapokuwa umempata paka, sawa, wao wanachokifanya wanachukua kile kigae wanakiweka chini. Sawa, baada ya kuweka kile kigae chini, wanakusanyika wanakizunguka kile kigae. Baada ya kukizunguka kile kigae, wanamchukua paka mweusi wanamning'iniza kichwa chini, miguu juu. Basi paka ana kawaida kulia ngao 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 ngao, ulimi unakuwa unavuja mate. Yale mate, concept hapo ni kwamba yale mate yaangukia kwenye kile kigae ambacho wamekiweka pale, wamekizunguka. Kwa hivyo yale mate yakishaangukia pale, basi wao tena yule mnyama wanakuwa hawana shida naye, wanakuwa wenye kumwacha mnyama anakwenda zake, wanachukua kile kigae ambacho kina mate yule mnyama kinakuwa kimewekwa. Hiyo ni zana ya kwanza. Lakini zana ya pili, watu hawa wanachokuwa nakifanya, wanakuwa wanatafuta, wanachukua karara la mnazi lenye kuanguka lenyewe. Mnazi huwa una karara fulani hivi ambalo limechongoka namna hii. Ile karara huwa linatoka juu ya mnazi linadondoka chini. Kwa hivyo huwa wanachukua karara la mnazi lile na lenyewe linachukua lile linawekwa pale, kinakuwa ni kifaa cha pili. Lakini kifaa cha tatu, fanaudhu billahi min dhalika, fala haula wala quwata illa billahi al-azim. Ni mambo mazito sana, lakini inabidi tuseme kwa sababu ndio mambo ambayo yametawala jamii, lazima tuseme. Hawa huwa wanakwenda makaburini usiku, usiku wa majinuni, usiku wa saa 8, usiku mzito, wanakwenda makaburini, wanapiga mafimbo kwenye kaburi, kaburi linakuwa linalifunguka lenyewe kwa njia za kimuujiza zao za kiuchawi wao.
Baada ya kufunguka, wanafanya maarifa, wanatafuta ubao wa siku nyingi, ile kaburi ambalo mtu alizikwa kwa muda mrefu, wanachukua ule ubao. Baada ya mtu kuwa amezikwa, amewekwa, kuna ubao huwa unawekwa ule ubao, wanapata kipande cha ubao kile. Kile kipande cha ubao nacho kinakuja kinafanyaje? Kinawekwa pale. Baada ya kukamilisha hilo, inakwenda hatua, wanachukua nyembe 7, sindano 7 na uzi mweusi, na vyenyewe vinafungwa pamoja, vinakamilishwa pale, vinachanganywa. Baada ya kuchanganywa hivi vitu huwa vinatengenezwa kitaalamu katika njia zao za kimazingara ya kichawi. Baada ya kuvikamilisha vile vitu tayari wameshavitengeneza, ndio inachukuliwa sasa na ile athari ya yule mwanamke ambayo wamemkusudia kwamba mwanamke huyu tunamkusudia kumuhasadi, kumfanyia uchawi ili asipate ndoa. Fala haula wala quwata illa billahi la aliyul azim. Hakika huu ni msiba mkubwa sana, lakini ndio hivyo tunafundishana, lazima tuseme. Kwa hivyo baada ya kuwa wameshalitengeneza lile jambo, ndio sasa wanakaa kikao katika uwanja wao, sawa, wa kichawi. Na uwanja huu lazima kiongozi mwenye kuongoza shughuli anakuwa ni mwanaume, kwa sababu hawa wachawi wanakuwa wana makundi mawili. Kuna kundi la kina mama na kuna kundi la kina baba. Kwa hivyo mwenye kuongoza haya mambo ambayo yanataka kufanyika kufanyiwa mwanamke huyu, mwanamama huyu, lengo na makusudio asipate ndoa kabisa, yeye aisikie kwenye bomba mpaka anakwenda akhera. Sawa, kile kikazi kinaongozwa na mwanamume, ndio anakuwa anaongoza kile kikazi kile pale. Kwa hivyo baada ya kuwa wameshakamilisha vitu vyao na wameshakaa katika uwanja wao na vile vitu wameshavitengeneza katika mazingira sawa, ndio kuna ngozi fulani ya ndege mmoja, sawa, anaitwa Simabombwe Wanama. Sawa, huyu ndege ni vigumu sana huyu ndege kumuona, ni vigumu sana, ni ndege adimu sana kumuona huyu Simabombwe Wanama. Ndio wanakuwa wanatumia ngozi yake hii, baada ya kutengeneza hivi vitu ndio wanaifua, wanafunga katika ile ngozi ya Simabombwe Wanama. Allahu akbar, hakika ni mtihani sana. Kwa hivyo baada ya kuwa wameshafunga sasa, kile kitu kimekamilika tayari, wamesha kuweka mle ndani, wamesha kutaiti kabisa, ndio wanarudi tena kule makaburini katika usiku huo huo wa majinuni ambao ni kuanzia saa 8 na kuendelea. Kwa hiyo wakifika kule wanapiga tena fimbo zao. Baada ya kupiga zile fimbo, lile kaburi linakuwa lenye kufanyaje? Lenye kufunguka. Baada ya kufunguka, wanakwenda kutia ule mzigo wao, na kaburi lile ni sharti liwe kaburi la mtoto mdogo ambaye alikufa na akazikwa, sawa, na kipindi amekufa hakuwahi kulia. Na utajuajuaje kama kaburi hili, maana unaweza ukajiuliza msikilizaji au mtazamaji, sasa hawa wachawi watajuajuaje kama kaburi hili la mtoto huyu ndo alikufa hakuwahi kulia? Sawa, uchawi ni elimu. Sawa, uchawi ni elimu, ukijua hivi wengine wanajua hivi. Kwa hivyo wale wana njia zao za kitaalamu za kujua kabisa kwamba hili kaburi ni la mtoto mdogo na huyu alikufa hakuwahi kulia. Kwa hiyo wanakuwa wanaweka pale. Allahu akbar, fala haula wala quwata illa billahi la azim. Hakika huu ni msiba mzito, ni mambo mazito, ni mepesi kuyasikiliza, lakini ni mambo mazito sana. Bila woga watu wanafanya vitu vya namna hiyo. Hapa ndio tulipofikia. Kwa hivyo baada ya kuweka pale hivyo vitu, baada ya kutengeneza, wanafukia. Baada ya kuwa wameshafukia tayari vile vitu tayari pale, ile kaburi limerudi kupiga fimbo tena, linajifunga lile kaburi. Baada ya kujifunga, basi tayari pale kifungo kinakuwa kimefanyaje? Kimekamilika. Kwa hivyo wewe mwanamama, nataka leo niulize swali moja ambaye unanisikiliza, sawa? Mwanamama ambaye unanisikiliza au jamii ambayo inanisikiliza au dunia inayonisikiliza, nyinyi mtakuwa ni mashahidi kwangu mimi katika haya ninazungumza, au mtanipinga katika hichi ninachokizungumza kama kitakuwa kina tofauti. Sawa? Leo hii hakuna baadhi ya wanawake toka wanawazaliwa, falau kweli matatizo yako mengi, kuna matatizo mengi, kuna hichi na hichi, sawa, lakini hii ni pointi moja ya msingi ambayo nimekusudia kuzungumza. Hakuna wanawake ambao wanazaliwa toka tumboni mwa mama zao, sawa, hawajawahi kupata ndoa hata siku moja, mpaka inafikia hatua wanakwenda mturabi, hawajapata ndoa hata mara moja. Yaani mtu hajawahi, haolewi kabisa, mpaka mtu anafikia hatua na hajapata wala ndoa haijui, anasikia harufu ya ndoa. Watu hao wapo, mtakuwa mashahidi na mtakubaliana na mimi, watu hao wapo. Kwa hivyo baadhi yao wanakuwa wamesihiriwa, wamefanyiwa machawi kwa njia hizi, sawa, wanakuwa wamefanyiwa machawi kwa njia hizi, hawa watu wapo. Kwa hiyo yeye mtu anakuwa ndoa anaisikilizia kwenye bomba, kazi yake maskini ya Mungu, yeye akipata akiletewa kadi ya harusi, bwana kuna harusi fulani, kwa hivyo akipata vitu kazi yake kwenda kuwatunza wenzake, akisikia huku anapeleka, lakini yeye vile vitu anavyovitoa, maana unapokuwa unatoa sharti na wewe urejeshewe, sio unatoa kila siku, lakini mrejesho wake huyu ni mbadala, labda mtoto wa dada, mtoto wa shangazi, atarejeshewa kwa misingi hiyo, lakini sio kwa yeye.
Yeye inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa ni kitu kigumu. Lakini ndugu yangu msikiliza, unanisikiliza na unanitazama kwa muda huu, vile vile nikwambie kitu kimoja. Kwanza, haya yote niliyazungumza wala yasikutishe sana na wala yasikuogopeshe sana, kwani huu uchawi sawa, hauwezi kumkamata mtu uchawi isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Lakini pana vitu viwili lazima lieleweke hili, sawa, kwamba Mwenyezi Mungu mpaka aamue kutakabali kweli hili jambo ndio linafanyaje, linakuwa lenye kufanikiwa. Kama Mungu hataki hili jambo haliwezi kufanyaje, kufanikiwa, kwa sababu haumdhuru uchawi mtu mpaka Mungu afanyeje, Mungu hataki. Sasa swali la kujiuliza la msingi, je, Mwenyezi Mungu kama akikubali una usalama wewe? Kwa sababu kuna huku na huku, Allah anaweza asitakabali, lakini ama akafanyaje, akatakabali. Akitakabali Allah, una usalama ndugu yangu, unanisikiliza eh? Una amani wewe kweli hapo? Sio kwa ni mtihani huo eh? Na Mwenyezi Mungu ashasema kwamba kafundisha elimu ya kheri na elimu ya mambo ya nini, ya shari. Mungu atamtawalisha mtu yule kule anakotaka kufanyaje, anakotaka kuelekea, na Allah atamtawalisha huko huko. Sasa wao wameamua kuelekea huko, Allah anaweza akatakabali. Akikubali hili, unafikiri utakuwa na usalama wewe? Utakuwa na amani eh? Kwa hivyo haya ndiyo masala ambayo wanayafanya hawa ndugu zetu wachawi. Lakini sasa bado hebu jiulize swali moja. Kaburini, sawa, au makaburini ni sehemu ambapo sisi tunatakiwa tuende tukajikumbusha, tukapate ukumbusho, kwa sababu makaburi yanatukumbusha safari yetu ya akhera. Sawa, imani zipande, tuzidishe uchamungu. Lakini leo hii ndio imeonekana kwamba ndo kilewa, ndo sehemu ya kwenda kuchukua mambo ya ovyo, mambo mabaya, mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, mambo ya kutesa watu, watu wanakwenda kuhifadhia huko. Sawa, hao ni wachawi, lakini bado ndugu zetu wengine hawa wazinifu, hili lazima leo niliseme, hawa wazinifu nao imekuwa ni mtihani. Wazinifu wamezini kwenye magesti, wameona haikutosha. Wamezini maporini, wameona haikutosha. Leo hii mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume wanatoka hapa wanakwenda mpaka makaburini. Mwenzio amelala pale katika kaburi, hujui anashughulishwa na kitu gani. Unakwenda pale kumlaza mwanamke pale, unakwenda kufanya vitu vya ajabu na mzini pale. Fala haula wala quwata illa billahi al-azim. Hakika huu ni msiba mkubwa sana. Tuandae majibu ya kwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunalalamika maisha yamekuwa ni magumu, maisha yamekuwa ni mabaya. Kwa haya tunayafanya kweli Mwenyezi Mungu atatukunjulia eh? Mungu hawezi kutubadilishia mambo yetu sisi mpaka sisi wenyewe tukubali kubadilika. Sawa. Sasa kwa haya tunayafanya kweli Allah atakuwa salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ni mtihani, lazima tujiangalie jamani. Eh? Nyinyi ni mashahidi eh? Makaburi si ya Kinondoni, si Mwananyamala, si wapi. Haya yanafanyika. Sio yanafanyika mpaka kesho kutwa yanaendelea kufanyika haya masala. Kwa kweli huu ni mtihani. Kwa hivyo pointi ya msingi, ndugu yangu Muislamu mwenzangu, kokote uliko duniani, ukijiona sawa umehangaika, umetapatapa, umepata shida, una mawazo, huli, unakonda, pressure kwamba ndoa, wenzangu wanapata ndoa, mimi sipati ndoa, humpati wa kukuuliza la kheri, humpati wa kukuuliza la shari, kwa sababu kwa mifungo hii waliokuwa wamefunga hii, kama na Allah ametakabali yule wa kukuuliza la kheri na la shari yule, wallahi huu utakuwa ni mtihani. Kwa hivyo utakuwa kila siku ndio unasikiliza kwenye bomba tu. Kazi yako kwenda kwenye shughuli za wenzio, kazi yako kwenda kwenye kitchen party vya wenzio, kazi yako wewe kutunza, lakini wewe mrejesho wa vile unavyovitoa kwako havirudi, na vikirudi vinarudi kwa mbadala, mtoto wa dada, mtoto wa shangazi, sio wewe. Huo ni mtihani. Kwa hivyo nachokiomba mimi uwafuatilie masala hayo ninayozungumza, lakini kikubwa ninachotaka kukizungumza ni kwamba tumeamua kufundisha hizi darasa na kuelekeza watu wajue, kwa sababu watu wameishi katika maisha katika hali hizi, lakini hawajui kwamba pengine tatizo ni nini, shida ni nini, hivi falau matatizo yako mengi, lakini tuna baadhi ya yale matatizo makubwa makubwa tumeamua kuyachambua na tumeamua kuyazungumza. Kwa hivyo ninachokuomba, sawa, usiache kunifuatilia katika darasa yangu itakayokuwa imefuatia, sawa, kwa ajili ya kuja kufafanua au kuainisha ni jinsi gani ambayo unaweza ukatumia, sawa, ni njia gani unaweza ukatumia kwa ajili ya kuweza kujifungua hivi vifungo ambavyo wanavyofanya wa madhalimu, malanatullahi yaumidini, waliokosa radhi za Mwenyezi Mungu, waliotoka kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.